Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, juu ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kem kem. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja bila kuanza kusearch kuzitafuta sehemu nyingine. Ibana, niandikie maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Unasikiliza taarifa hii kutoka wapi, pande zipi duniani, ama ni Tanzania, ni mkoa gani? Nitafurahi kuweza kuona maoni yako na pia nitayapitia baadaye baadaye. Ibana, unafahamu kabisa ubora wa Ajibu. Ibrahim Ajibu, huyu ni mchezaji wa Simba Sport Club ambaye ameamua kuweza kuangalia maisha yake upande wa pili, kuweza kusema kutafuta changamoto upande wa pili. Hapa nazungumzia kwa mahasimu wao, hapa nazungumzia Da Young African. Unafahamu kabisa Da Young African na klabu ya Simba wamekuwa ni wapinzani wa jadi. Hapo linapokuja kwenye swala la kuweza kuchukuliana wachezaji, wamekuwa kila mmoja akiweza kufanya maamuzi ambayo anayaona na mwisho wa siku kuweza kumkela mwenzie. Japokuwa kwa upande wa Ibrahim Ajibu, yeye aliweza kutoa taarifa mapema kabisa kuwa anaondoka ndani ya kikosi hicho baada ya kuwepo na ukakasi kwa yeye kuweza kupata namba. Ni michezo kadhaa ameweza kucheza Ibrahim Ajibu kwenye kikosi cha Simba msimu huu, na ameona kabisa hapa kinachoenda kutokea nitakuja kupoteza nafasi yangu ya kimchezo, yani kupoteza kiwango chake akiwa anaendelea kukalia benchi la wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba. Sasa maamuzi ya Ajibu hayakufanywa hivi hivi. Yanga Da Young African nazungumzia, wao waliweza kuonesha nia ya waziwazi kabisa kuweza kumtaka kiungo huyu kwa kile ambacho wanachokifahamu, kwa sababu Ibrahim Ajibu aliwahi kucheza klabu ya Yanga na baadaye kuweza kutimkia klabu ya Simba. Sio mbaya kuondoka na kuweza kurudi, kwani Ibrahim Ajibu akutokea dirishani, alitokea mlangoni kabisa vyema, aliweza kuwaaga viongozi wa Da Young African, sio kama yule mwenzie hapa nazungumzia BM3 Bernard Morrison ambaye aliamua kuweza kutokea dirishani. Sasa ndio maana mpaka leo wanaweza kukabana na klabu ya Yanga, kupelekana kasi huko, sio mahakama ya usuluhishi na nini na mengine mengi bana. Tuachane na kesi hiyo, sasa haituhusu, twende na Ibrahim Ajibu ambaye yeye ameamua kusaini kandarasi ya miaka miwili kuweza kuwatumikia hawa wanajangwani vyema kabisa. Unafahamu ubora wa Ibrahim Ajibu anapokuwa ndani ya pitch, yani nazungumzia ndani ya uwanja, shughuli yake unaifahamu, namna ambavyo amekuwa akiweza kucheza na mipira ile iliyokufa, namna mashuti yake, klosi zake, amekuwa ni mchezaji ambaye ni mahiri. Klabu ya Simba yenyewe inakubali bila shaka kabisa kwamba Ibrahim Ajibu ni moja kati ya wachezaji bora kabisa kwenye ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo kuondoka kwake, japokuwa sio pigo kwa klabu ya Simba, lakini wangetamani kuweza kuendelea kumuona mchezaji huyo akiendelea kubaki, kuimarisha ile namna ya kusema kwamba ni kikosi kipana. Kikosi kipana lazima anayetoka na yule anayeingia wote watakuwa ni sawa, lakini kwa Ibrahim Ajibu kuweza kuondoka, anaweza kwenda kuvunja ile neno kikosi kipana. Sasa uongozi wa klabu ya Yanga umeweza kumpokea Ibrahim Ajibu na kuweza kumpatia jezi yake safi kabisa ambayo atakuwa anaendelea kuivaa ndani ya kikosi hicho. Na unafahamu kabisa sasa hivi Young African inaenda kujirekebisha kwa kufanya makosa yake ya usajili uliopita. Anaenda kupunguza wachezaji ambao anaona kabisa hawa hawana mchongo ndani ya kikosi chake, kama kina Sapong, Abdulrazak Fiston na wengine kibao. Kwa hiyo ni nafasi ya Ibrahim Ajibu kuweza kushine kwa mara nyingine tena baada ya kukalia benchi kwa muda mrefu. Alichokisema Ajibu baada ya kuweza kusaini kandarasi hiyo, amesema kwamba yeye amerudi nyumbani Na sasa hivi wategemee makubwa kabisa ndani ya kikosi cha Young African, kwani anajua nini ambacho kinatakiwa kuweza kufanywa ndani ya kikosi hicho, anajua mashabiki wa Yanga wanataka kitu gani. Kwa hiyo ameamua kabisa kujitolea kabisa kuhakikisha klabu yake mpya na klabu yake ya zamani ambayo aliwahi kuichezea Young African inaendelea kupata matokeo na kuimarisha jina lake vyema kabisa, kwa kauli ya Ibrahim Ajibu. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na usajili huu mzito wa Ajibu.